Tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako watu wako waliofariki dunia ustarehe. Upende kulibariki kaburi hili. Umweke malaika wako alilinde. Mjalie huyu ndugu yetu Eric David Nampesya ambaye tunaulaza mwili wake humu, afunguliwe minyororo ya dhambi zake zote, akapate furaha ya milele kwako pamoja na watakatifu wako wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sogeze mwili kwenye kaburi hapo.
Ndio.
Weka katikati.
Tulia, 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 tulia. Piseti katikati, sogeza huko kidogo. Hivi.
Basi.
Ni hapa hapa.
Bwana uliye waita watakatifu wako, watume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wakunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako. Nawe wauliza tena ni nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana.
Ni
Kama kivuli wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uweza wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitutie katika maumivu machungu ya mauti ya milele. Wazijua, e Bwana, siri za mioyo yetu. Usiazibe masikio yako ya rehema. Tunakuomba tujalie, tunapokuomba utuachilie Bwana uliye mtakatifu sana, Mungu Mwenyezi, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema, mhukumu mwema wa milele.
Kuna ndoo hapa, kuna ndoo.
Saa kwamba wachungaji tuliopo tusogee karibu hapo.
Mpe koleo.
Wachungaji wote waliopo tafadhali,
Naweza sogea basi nyuma kidogo.
kama shemasi wapo,
Kuna ndoo nyingine sio?
subiri kidogo. Kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa Eric David Nampesya aliyefariki. Sisi tunaweka mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi.
Kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa urehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitie majaribuni, lakini tuokoe maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na Kwanza tutapata nafasi Tutapata nafasi.
Tulie sasa, tusiweke udongo tena.
Tutapata nafasi.
Tuko katika sala ya mwisho, kwa hiyo tuwe na utulivu. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila amwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika wewe, kama tunavyotumaini kuwa huyu ndugu yetu Eric David Nampesya amestarehe, na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho tuwe na kibali machoni pako. Upewe baraka ile ambayo mwana wako mpendaye atawapa wote wakupendao na kukucha akisema, Njooni watoto waliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema, kwa njia ya Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu.
Utachukua udongo hapo. Kama huko huku ni mwanafamilia, basi weka udongo, chukua udongo hapo. Viongozi wa serikali kama wapo pia wapate nafasi ya kuweka udongo.
Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya leo, siku ya pekee katika maisha yetu na familia nzima, na hasa tunapomsindikiza ndugu yetu. Tunaomba ishara hii ya msalaba iwe ni alama ya kwamba wewe unawalaza pema wale wakuaminio wewe. Nasi tunaomba msalaba huu utakapoonekana katika kaburi hili, tunaomba itambulike kwamba huyu ni shahidi wako. Nasi kwa kushirikiana tunausimika msalaba huu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.